Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Ya mashindano yetu. Katika mashindano yetu tulikuwa na makundi A na B, yakimaanisha kwamba makundi A ni makundi ya watu wazima ambao wana umri mkubwa na makundi B ni makundi ya watu wazima vijana. Nikianza na juzu moja A, mshindi wetu wa tatu ni Bi Halima Muhammad Jongo akitokea Al-Madrasa Gaddafi Islami akiwa na maksi 97. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000. Takbir! Na kama hiyo haitoshi, mshindi huyu atapata zawadi ya shuka kutoka taasisi ya Ummul Ihsan.
Bi Halima Muhammad Jongo. Mshindi wetu wa pili katika kundi hili ni Bi Sauda Athmani Poli akitokea Al-Madrasa Ummul Muminina Aisha Dar es Salaam akiwa na maksi 97.5. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 270,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu moja A ni Bi Aisha Hussein Luhizo akitokea Al-Madrasa Haswa mkoani Tanga akiwa na maksi 98. Takbir!
Na mshindi huyu wa kwanza amejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Takbir!
Hilo ni kundi la juzu moja A. Tukija katika kundi la juzu moja B, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Mwajabu Omar Hussein akitokea Al-Madrasa Rushduddin Dar es Salaam akiwa na maksi 96.75. Takbir!
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzu moja B ni Ukhti Joha Juma Ali akitokea Al-Madrasa Ummul Muminina Aisha Dar es Salaam akiwa na maksi 99. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 270,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzu moja B ni Ukhti Salama Maulidi Nasor akitokea Al-Madrasa Ummul Muminina Aisha Dar es Salaam akiwa na maksi 99.5. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Takbir!
Tukija katika kundi la juzu tatu, kundi la juzu tatu A, mshindi wetu wa tatu ni Bi Saada Omar Sheha akiwa na maksi 92 akitokea Ummul Muminina Aisha.
Mshindi huyu Takbir! Na kama hiyo haitoshi, atajipatia zawadi ya shuka kutoka taasisi ya Umu Ihsan.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 3A ni Bimoza Saidi Ali akitokea Almadrasa Rawa Pemba akiwa na maksi 95.5. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 3A ni Bi Mwajuma Shamte Shame akitokea Almadrasa Najah mjini Zanzibar akiwa na maksi 96.25.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000.
Takbir.
Takbir!
Washindi wa juzuu 3B, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Nasra Feliza akitokea Almadrasa Bilali mkoani Pwani. Takbir. Akiwa na maksi 99.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 270,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 3B ni Ukhti Safia Saidi Ali akitokea Almadrasa Sahaba mkoani Pwani akiwa na maksi 99.25. Takbir.
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 3B ni Ukhti Tumu Mbwana Mbaru akitokea Almadrasa Kamaria Pemba akiwa na maksi 99.5. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000. Takbir!
Naingia katika kundi la juzuu 5. Katika kundi la juzuu 5A, mshindi wetu wa tatu ni Subira Bena Mwamagegno akitokea Almadrasa Al-Furqan Mafia. Takbir. Akiwa na maksi 94.5.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 300,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 5A ni Ukhti Fedlu Yahya Salim akitokea Almadrasa Kadiria visiwani Unguja akiwa na maksi 96.5.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 5A ni Ukhti ni Habiba Osman Mohamed akitokea Almadrasa Najah Dar es Salaam akiwa na maksi 99.75. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 380,000. Takbir!
Ingia katika kundi la juzuu 5B, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Shuena Saidi Rashid akitokea Almadrasa Istiqama visiwani Pemba akiwa na maksi 99. Takbir.
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 300,000, na kama hiyo haitoshi atapata zawadi kutoka taasisi ya Umu Ihsan. Zawadi hiyo itakuwa ni zawadi ya shuka. Takbir.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 5 ba ni Ukhti Samira Malik Hamadi akitokea Almadrasa Zainul Abidina akiwa na maksi 99.5, Dar es Salaam.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili ni Ukhti Maimuna Masudi Hamadi akitokea Almadrasa Azhar visiwani Pemba akiwa na maksi 99.75. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 380,000. Takbir.
Tukija katika kundi la juzuu 7, kundi hili lilikuwa na washiriki wawili tu ambao ni watu wazima, na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 7 ni Salma Abdallah Muhammad akitokea Almadrasa Umu Aisha, Dar es Salaam. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000. Takbir.
Saba A ni Mtumwa Saidi Omar akitokea Almadrasa Al-Itifali Islamia visiwani Pemba akiwa na nafsi 91. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 380,000. Takbir.
Na washindi wa juzuu 7 ba, mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Shekha Masudi Rashid akitokea Almadrasa Ummul Mu'minin Aisha, Dar es Salaam akiwa na maksi 97.75. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 350,000. Takbir.
Na mshindi wa pili ni Ukhti Mafunda Hamadi Bakari akitokea Almadrasa Muhajirina visiwani Unguja akiwa na maksi 98.5. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 380,000. Takbir.
Na mshindi wa kwanza ni Ukhti Fatma Hemed Ali akitokea Almadrasa Qadiria Tanga akiwa na maksi 98.75.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 400,000. Takbir.
Hao ni washindi wa kundi la juzuu 7. Wafuatao ni washindi wa kundi la juzuu 10, ambapo mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Mchanga Ali Rashid akitokea Almadrasa Hassan bin Auf bin Ali akiwa na maksi 98. Takbir.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 430,000. Takbir.
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 10 ni Ukhti Amina Kasim Faki akitokea Almadrasa Ummul Muminina Aisha, Dar es Salaam akiwa na maksi 98.5.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 450,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 10 ni Ukhti Ashura Muhammad Karantini ambaye anatokea Almadrasa Darul Ulum Morogoro akiwa na maksi 98.75.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 500,000 za Kitanzania. Takbir!
Hao ni washindi wa kundi la juzuu 10. Wafuatao ni washindi wa kundi la juzuu 15, ambapo mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Fatma Idi Hamad akitokea Almadrasa Badawi visiwani Pemba akiwa na maksi 97. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 600,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 15 ni Ukhti Tausi Hassan akiwa akitokea Madrasa Kadiria Dar es Salaam akiwa na maksi 98.25. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia zawadi ya kiasi cha shilingi 700,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 15 ni Ukhti Mifali Idrisa Salum akitokea Almadrasa Duha visiwani Unguja akiwa na maksi 99.75. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 800,000. Takbir!
Hao ni washindi wa juzuu 15. Wafuatao ni washindi wa juzuu 20, ambapo mshindi wetu wa tatu ni Ukhti Maua Hamadi Khamis akitokea Almadrasa Munawara visiwani Unguja akiwa na maksi 95.75. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 800,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 20 ni Ukhti Najma Hassan Bakari akitokea Almadrasa Alhijra Dar es Salaam akiwa na maksi 96.25. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 900,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 20 ni Ukhti Zaituni Ali Momboka akitokea Al-Huda Islami Dar es Salaam akiwa na maksi 98.5. Takbir!
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 1,100,000. Takbir!
Hao ni washindi wa juzuu 20. Wafuatao ni washindi wa juzuu 25, ambapo mshindi wetu wa tatu katika kundi hili ni Ukhti Aisha Umar Ali akitokea Almadrasa Bilali Pwani akiwa na maksi 94.75. Takbir!
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 1,100,000. Takbir!
Na mshindi wa pili katika kundi hili la juzuu 25 Ukhti Hamida Abdul Karim Juma, yeye huyu akitokea katika Madrasa Tahfidh iliyopo visiwani Unguja, akiwa na maksi 95.25. Takbir!
Na mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 1,200,000. Takbir!
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 25 ni Ukhti Amina Mbaruk Muhammad akitokea Almadrasa Sufaria visiwani Pemba akiwa na maksi 98.25.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 1,300,000. Takbir!
Takbir! Hao ni washindi wa juzuu 25. Baada ya kutangaza washindi hao wa juzuu 25, naomba niwalete kwenu washiriki ambao walishiriki katika kundi maalum ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na rehema zake, japokuwa wana mapungufu, wengine hawaoni, wengine hawasikii, lakini wallahi wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa nimwite Ukhti Amina Joseph Kimo, yeye akitokea Almadrasa Abdurrahman bin Auf Arusha. Takbir!
Na mshindi huyu atajishindia kiasi cha shilingi 250,000, lakini kama hiyo haitoshi atapata zawadi ya hotspot kutoka taasisi ya Umu Ihsan.
Akifuatiwa na Ukhti Asia Ignas Kimaro akitokea Madrasa Istiqama Dar es Salaam.
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na hotspot kutoka kwao taasisi ya Umu Ihsan. Takbir!
Akifuatiwa na Ukhti Mwajuma Hamisi Muhammad akitokea Almadrasa Fisabilillahi Dar es Salaam. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na zawadi ya hotspot kutoka taasisi ya Umu Ihsan. Takbir!
Akifuatiwa na Ukhti Tatu Rajab Rwanda akitokea Raya Islami ambayo ipo Morogoro. Takbir!
Mshiriki huyu ama mshindi huyu pia amejishindia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na zawadi ya hotspot kutoka taasisi ya Umu Ihsan. Takbir!
Akifuatiwa na Ukhti Hawa Idrisa Thomas akitokea Almadrasa Nurul Huda Dar es Salaam. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na zawadi ya hotspot kutoka taasisi ya Umu Ihsan.
Akifuatiwa na Ukhti Ramla Muhammad Mgomi akitokea Almadrasa Hafsa Dar es Salaam. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi cha shilingi 250,000 pamoja na zawadi ya hotspot kutoka kwao taasisi ya Umu Ihsan. Takbir!
Na mshiriki wa mwisho katika kundi hili maalum ni Ukhti Mariam Musa Salim akitokea Almadrasa Insaf mjini Unguja. Takbir!
Mshindi huyu amejishindia kiasi Ihsan.
Hilo ni kundi maalum ambalo wote waandaaji wa mashindano wamewatunuku zawadi Kutokana na kwamba pamoja na mapungufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowapa, basi hawakuacha kutafuta radhi zake wa kuhifadhi kitabu chake. Basi je, mimi na wewe ambao tumekamilishwa, tuna macho yetu, tuna usikivu, tuna nguvu zetu, tunangoja nini katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Shukrani sana kwenu ambao mlikuwa mnakabidhi zawadi kutoka kwa washindi hawa.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.